Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, leo tutazungumza nini kipya zaidi ya kuambia hao ambao hawajatekeleza waende kutekeleza au adhabu nyingine zichukuliwe na wao ili wajue kwamba kuna maumivu makali yanatokea kwa wananchi wetu. Na mimi nimuombe mwenyekiti wa kamati ya sheria ndogo. Leo tunapozungumzia sheria ndogo tunazungumzia maisha halisi ya Watanzania kule chini. Kwa inapotokea hizi dosari, Mheshimiwa Naibu Spika, utakuta mwananchi amehukumiwa kwenye kosa hiyo ya sheria ndogo, ameadhibiwa, ndio mnakuja kugundua makosa wakati tayari wananchi wameshaumia. Na hapo lazima sasa hivi tunavyotunga hizi sheria ndogo zianze kupitiwa kabla ya kuanza kutumika, kwa sababu tunakuja kugundua wakati maumivu tayari yameshatokea kwa Watanzania. Lakini ukizitazama hizo sheria ndogo nyingi zimezungumzia adhabu, hazijaweka sehemu ya uwajibikaji wa serikali. Na ndipo shida inapoanzia hapo. Kungekuwa na uwajibikaji, nafikiri wote tungerudi kuziangalia hizi sheria ndogo kabla ya kuanza kwa baraza la madiwani. Wale wataalamu wetu wanashindwa kutumia taaluma zao kuambia sheria hii haitafaa kama ambavyo wanataka kupitisha. Wakati mwingine ni tamaa ya kutaka makusanyo. Kwa hiyo wanatunga sheria ambazo hawaangalii athari kwa Watanzania, wanaangalia makusanyo kwenye halmashauri yao. Sasa hatuwezi kwenda hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika. Tunapotunga hizo kanuni na sheria ndogo, kuna taratibu za kukiuka sheria mama. Inawezekanaje wataalamu waliopo huko ambao ndio wawakilishi wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali wanaruhusu zinapita mpaka zinaanza kutekelezwa? Na hili jambo, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaposema kwamba sheria ndogo zimeshakuwa gazetted, leo inawezekana katika zile ambazo tayari mnazipeleka kwenye gazeti la serikali zilishaanza kutekelezwa huko miaka mingi, alafu mpaka ije ifike kwenye kamati. Hizi kamati, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mfano makosa yale ambayo ni ya kiuandishi, ile sio kazi ya kamati kuja kuangalia hayo makosa. Hivi ofisi ya mwanasheria hawakuona kwamba hizi labda haya na hizi nani hazitakiwi kuingia kabisa kwenye hiyo sheria ndogo, mpaka zinakuja kufika kwenye kamati ndo wanagundua, yani kamati ndo wanagundua kwamba kuna kosa la kiuandishi. Hiyo ofisi ya mwanasheria mkuu kuna shida gani? Na mimi niombe, inawezekana pia hata kuto kufanya semina elekezi za mara kwa mara kwa wanasheria wetu kwenye halmashauri. Tulizungumza mwaka juzi, Mheshimiwa Jenista Mhagama alifanya hivyo mwaka jana, lakini usifanye mara moja moja. Hao watu waiteni ili angalau wabadilishane uzoefu. Na wakati mwingine tusitunge sheria kwa sababu sehemu fulani wametunga, ndio maana inatupeleka kwenye tamaa. Sheria hizi lazima ziendane na mazingira halisi. Kulikuwa sheria ndogo ambayo inazungumzia kwamba ni marufuku mwananchi kuzurura kuanzia saa 4 usiku. Hiyo sheria ya wapi? Dunia gani? Sasa unaweza ukaona mpaka inatungwa, inapitishwa, hivi kweli hakukuwa wataalamu walioipitia mpaka ikafika ikaanza kutekelezwa? Haya mambo hayakubaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa, lakini hatuwezi kuzungumza wakati kuna maazimio kadhaa ambayo yameshapita hamjatekeleza. Nimuombe Mheshimiwa Mchengerwa, ameingia TAMISEMI. TAMISEMI ni kitu kikubwa sana ambacho utekelezaji wake ni mgumu. Lakini ukiangalia kwenye dosari hizi, sheria ndogo ambazo zina dosari nyingi zimeelekea TAMISEMI ambazo hazijatekelezwa. Leo hatutakuhukumu moja kwa moja, lakini hapo alikuwepo waziri na bunge limeshaazimia. Haiwezekani bunge linaazimia, tunakuja tena kwenye bunge lingine yale mambo hamjatekeleza, ni dharau kwa bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, tuwaombe kiti chenu, tuombe kiti chako Mheshimiwa Naibu Spika. Hatuwezi kuwa tunapoteza muda kuzungumza mambo ambayo tayari bunge lilishaazimia, ni dharau kwa bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, kwa kuwa mengi yameshazungumzwa, niombe ofisi yako mwanasheria mkuu wa serikali, ongeza umakini kwenye kupitia sheria hizi ambazo zinaumiza Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.